Tulianza zero, ifika hapa tuko zero. Kiongea kinaana wanaelewa. Wanakuja na mchungaji, najikuta nimelala hapo, nasema Bwana sijala, nasema mchungaji usiogope, Bwana anaenda kutokea. Natiwa moyo, Bwana anaenda kukutokea, tulia, anaenda kukutokea. Naye Bwana ameitokea Mabungo katika jina la Yesu. Haikuwa rahisi kukaa kufanya huduma sehemu ambako adui shetani aliweka ngome yake, tukaing'oa tukaweka madhabahu ya Mungu. Haikuwa rahisi. Hata sasa ni Ebeneza, hata sasa ni Ebeneza. Tumeuona mkono wa Mungu anaposema, tunaposema chanzo cha uzima si dini. Yuko mkuu wa chanzo cha uzima, anaitwa chanzo cha uzima, ambaye ni Yesu peke yake ndiye chanzo cha uzima. Palipo na mauti, yeye akiingia panakuwa na uzima. Palipo kufa, akiingia anasema ni kwa ajili ya utukufu wake, panakuwa na uzima tena. Ndio maana alipoingia Mabungo, pakaitwa Betheli, mahali ambapo malaika wa Bwana anashuka na kupanda usiku na mchana. Ndiyo maana pakaitwa Betheli. Haleluya! Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kufika hapa. Amen. Haikuwa rahisi kukutana namna hii, tuzungumze. Haikuwa rahisi kuwashikisha wachawi adabu. Haikuwa rahisi kuwashikisha waganga adabu. Haikuwa rahisi kuishikisha mizimu adabu. Haikuwa rahisi, bali ni chanzo cha uzima wetu, bali ni Yesu aliye hai, bali ni Jehova ile. Yeye ndiye aliyefanya haya. Hatuwezi kujivunia sisi, lakini tutajivunia Jehova aliyetupa neema ya kushinda. Ndio maana leo tumekaa hapa tuna shaini, tunamwambia Mungu asante, asante kwa sababu kupitia watumishi wako umejitukuza. Utukufu ukurudie wewe. Haleluya! Nikiongea hatutamaliza, nikiongea hatumalizi, lakini kwa hayo machache, elewa mahali Mungu ametutoa na leo tuko hapa. Kwa nini tusimwambie asante? Kwa nini tusimkalangizie vizuri akala akashiba, ili afanye mambo makubwa? Sikia nikuambie, Isaka anamwambia mwanaye, nifanyie mawindo nile, roho yangu ifurahi, nikubariki. Haleluya! Kumbe chakula kina nguvu, kumbe chakula kina nguvu. Leo tumempikia baba chakula, kuna mambo tunaenda kuyaona. Leo tumempikia chakula, kuna mambo tunaenda kuyaona. Ziko baraka tunazoenda kuziona, yako mafanikio tele. Tutaendelea kumjua zaidi na zaidi, kwa sababu tumemhudumia yeye. Amen, haleluya. Kwa hiyo isiongee hayo niliyoyazungumza, hebu yachukue, weka mfukoni, alafu katafakari haya niliyoyasema. Kuna watu watakuwa wanaelewa kile ninachokisema. Tumemuona Mungu, tumemuona Mungu. Nasema tumemuona Mungu, nasema tumemuona Mungu. Manueli, tumemuona Mungu. Violet Nyangasa, tumemuona Mungu. Peter, tumemuona Bwana. Anamde, tumemuona Bwana. Tumemuona, tumemuona, tumemuona Bwana akitusaidia, akitutetea. Amen. Hatuwezi kuacha kumsifu. Amen. Basi naomba nichukue nafasi nimkaribishe mchungaji Shirima awasalimie.